Fungwa imekuwa kama final kuanzia dakika ya kwanza kufika ya mwisho. Sasa sisi tumeshapanda kiwango.
Yaani mchezo ulikuwa kama fainali.
Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary. Sawa, tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani, sawa?
Sawa.
Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu, si ndio? Sasa cha kwanza ni kupongeza wanasoka wa Tanzania, sio kusema wana. Mmeona nimezunguka mzunguko wote kwa kusalimia wana Yanga, wamenionyesha mapenzi, sawa? Sasa mimi niona hata kuna wenye wameniuliza kama naweza sajiliwa na timu yoyote, si vibaya, lakini vyenye mmeona kwenye mtandao havikutoka kwangu na havikutoka kwa timu hiyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate tu imeniongelesha, ni timu nyingi yenye hatujaongea, ni Simba only, sawa? Na wanayanga mmeona wanapenda semaji lao, sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni msemaji la Afrika, si mmeona, si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao,
Kweli eh?
hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kukuja kuangalia mchezo.
Buchuti.
Tutawafundisha kupenda soka, hata kama mnazoea kupenda soka.
Fainali.
Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary, sawa? Tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani, sawa?
Sawa.
Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu, si ndio? Sasa cha kwanza ni kupongeza wanasoka wa Tanzania, sio kusema wana. Mmeona nimezunguka mzunguko wote kwa kusalimia wana Yanga, wamenionyesha mapenzi, sawa? Sasa mimi niona hata kuna wenye wameniuliza kama naweza sajiliwa na timu yoyote, si vibaya, lakini vyenye mmeona kwenye mtandao havikutoka kwangu na havikutoka kwa timu hiyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate tu imeniongelesha, ni timu nyingi yenye hatujaongea, ni Simba only, sawa? Na wanayanga mmeona wanapenda semaji lao, sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni msemaji la Afrika, si mmeona, si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao,
Kweli eh?
hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kukuja kuangalia mchezo.
Buchuti.
Tutawafundisha kupenda soka, hata kama mnazoea kupenda soka.